Nawashukuru wananchi wa Maluga kwa kujitokeza kwa wingi kumlaki mwenyekiti wa wazazi wa mkoa pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Kwa majina yangu naitwa Omari Salmu Hamisi, mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa na ni mheshimiwa diwani manispaa ya Singida. Mheshimiwa mwenyekiti, tasema kwa uchache sana. Nimeona nilisemee hili kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa kwenye maadili ya ukweli na uwazi. Tunakwenda kutengeneza bajeti ya mwaka wa serikali na vikao vya bajeti vimekwisha anza. Mheshimiwa diwani aliyekuja hapa ameona mabango yakielezea kwamba wanataka kituo cha afya. Ni jukumu lake sasa kuhakikisha anayachukua haya mabango na kuhakikisha anakwenda kusimamia bajeti ya halmashauri kwamba na hili swala liingie kwenye bajeti ya mwaka huu. Na itoshe, nafasi tulionaye sisi kama wana Singida lazima tujivunie. Mheshimiwa mbunge wetu ni waziri wa fedha, na ana imani kilio hichi akikisikia na kimepita kwenye bajeti kwa kufuata taratibu na mtiririko, hata kuwa mzito kupitisha na kusema kituo cha afya kije Maluga. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa diwani asisite kwenda kulibeba hili moja kwa moja, pamoja na kwamba sisi Mheshimiwa mwenyekiti umepewa, lakini na yeye arudi, alafu na wewe mwenyekiti utalibeba baada ya yeye kuliingiza kwenye kuhakikisha bajeti ya mwaka huu Maluga wanapata kituo cha afya. Ndugu zangu, haya niliona niyaseme kwa sababu nimeona mabango, lakini mmeyaleta katika wakati muafaka na wakati wa kupitisha bajeti ya serikali. Naombeni niwashukuru, Mungu awabariki sana. Kikao hichi ni cha mwenyekiti, basi naomba niishie hapo.